Tofauti kubwa sana, watu walikuwa hawajui, lakini
Washasahau kulala juu ya vitanda, sauti za mbu wa usiku kwao ndo vinanda.
Tuna ndoto za kuwa. Habari zenu kila mtu, hii ndo timu inayowaletea Ubongo Kids msimu wa
Leo tumefanikiwa kufika Msasani na tumekutana na watoto, kwa kweli wote wana furaha. Hebu tuonyeshe furaha kule nyumbani, tushangilie kwa pamoja. Bado tuko Msasani na hapa nipo na Dickson. Dickson huyu yeye ana kipaji cha kuigiza sauti, lakini pia ana kipaji cha kuimba, lakini pia ni mpiga ngoma. Sasa katika hayo yote kilichonifurahisha ni kwamba ana uwezo wa kuigiza sauti ya Mama Ndege. Dickson, mambo vipi?
Safi.
Sauti ya Mama Ndege, hebu waambie watoto sauti ya Mama Ndege jinsi ilivyo. Hebu nifanyie kidogo sauti ya Mama Ndege bana tuone.
Kama mnavyojua, kama sisi tupo sawa sawa, tunajua hisabati, na washaisha hata watoto wengine, wao waangalia Ubongo Kids. Karibuni bwana, hapa ndo nyumbani, na karibuni sana. Unavyoona hapa ndo bibi yangu nakaa naye. Ubongo Kids sometime inanikumbusha vitu nilivyosoma nasari au darasa 5 hivi na la 4. Na kipaji cha kupiga ngoma, nikikaa sehemu nikitulia hivi, shangaa mikono inaweza kucheza yenyewe, inapiga kitu fulani.
Ni kwanza yuko la saba. Sasa unajua ukichanga changanya, sababu akirudi shule anafanya kazi za nyumbani kidogo, anajisomea somea kidogo, anakwenda tuisheni, kwa anakuwa hana muda mwingi. Kwa sababu unakaa naye mwambie fanya hivi, fanya vile, inakuwa ni
Wanasemaga tufanye mazoezi ya kupiga ngoma, wenye vipaji hivi wafanye. Kuna vipaji vingine kanisani na vipaji vya kuchora nini na wengine za ngoma kama mimi. Na tunachezaga pale, kwa mfano mwalimu akiweka mziki wa Jumapili tunacheza mziki, na also mimi na kipaji cha kucheza.
akiwa nyumbani huwa anakuwa mambo anafanya usafi, anakosha vyombo, akirudi shule. Na baada ya hapo watu wenzao wanacheza uwanjani, hapo kuna uwanja, naye huwa anakwenda anacheza kama muda kuna treni hujafikia. Anacheza mpira, anarudi nyumbani. Nilikuwa na washauri wazazi wenzangu, wakiona watoto kama anapenda kucheza mpira, wasiwe wanamzuia. Anapenda michezo, yani anapenda kucheza ngoma, kuimba, yani bwana tumsaidie kuliko kumkataza. Kulazimisha kufanya kitu ambacho hakipendi na kwa sio vizuri.
Iliyopita niliangalia kipindi cha Ubongo Kids na niliona mabadiliko. Tulijifunza wote tupo sawa na sote tuna haki sawa. Tupo sawa sawa, tupo sawa sawa.
Tuko sawa sawa ndugu zangu. Namba kubwa na ndogo kuliko ni hisabati. 9 ni kubwa kuliko 8 na ndogo kuliko 10. Lakini rafiki zangu maishani, hakika nawaambia, hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Wote ni bora, tunastahili fursa sawa, tunastahili kuwa tunachotaka kuwa. Kila mtu anaweza, kila mtu ni wa kipekee. Kumbuka duniani tuko sawa sawa wote.
Kuna namba ndogo kuliko na kubwa kuliko, kwenye maisha tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa.
Wakubwa au wadogo, wafupi au warefu, sisi ni wa kila aina, tuko sawa sawa.
Weusi au weupe au rangi yoyote, tupo sawa sawa, leo na milele.
Akili ni kama nywele.
Ndogo kuliko na kubwa kuliko, kwenye maisha tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa.
4 ni kubwa kuliko 3.
Tupo sawa sawa.
6 ni kubwa kuliko 2.
Tupo sawa sawa.
8 ni ndogo kuliko 9.
Tupo sawa sawa.
0 ni ndogo kuliko 1.
Tupo sawa sawa wote.
Je, mtoto wako alielewa kwa nini aliadhibiwa mara ya mwisho ulivyomwadhibu? Umewahi kumuuliza?
Baba aliniambia nisiende tuisheni, atanifundisha mwenyewe. Lakini mimi nilienda kwa sababu wenzangu walikwenda kujifunza kusoma. Napenda sana kujifunza kusoma, lakini baba akinifundisha huwa sielewi. Niliporudi baba alinichapa sana. Siku nyingine sitaenda kwa sababu nadhani kujifunza kusoma si kitu cha muhimu.
Baada ya kupigwa, Baraka amejifunza kuelewa masomo sio kitu muhimu. Kama Baraka angepata nafasi ya kujielezea kuwa haelewi baba yake akimfundisha na baba yake angemuelewesha Baraka kwa nini hataki aende tusheni, wangetafuta suluhisho kwa pamoja.
Fimbo hailei.
Kubwa kuliko
Ndogo kuliko, maana yake haziko sawa sawa. Maana yake haziko sawa sawa.
Tunaonyesha
Kwa alama hiyo,
kama mamba mwenye njaa sana atakula kikubwa nachoona. Mamba hula namba kubwa,
kuchoma ndogo na mkia.
Mamba hula namba kubwa.
Kuchoma ndogo na mkia.
Moja ni kubwa kuliko sifuri.
Sifuri ni ndogo kuliko moja.
Mamba anakula moja.
Anachoma sifuri.
Mbili ni kubwa kuliko moja.
Na moja ni ndogo kuliko mbili.
Mamba anakula mbili.
Na anachoma moja. Na anachoma moja. Na anachoma moja. Sikiliza, hisabati ni nini? Hisabati ni mikakati. Kila sehemu na kila wakati. Kila sehemu na kila wakati. Bwana, unaipata hiyo? Hisabati hapo. Hisabati ni nini? Hisabati ni mikakati. Kila sehemu na
Kupenda. Stand by. Let's go.
Jamani, nani anaweza kumsaidia Kibena?
Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa.
Wewe hapo. Haya, chagua namba sahihi. Na nyinyi wote mnaweza kumsaidia Kibena kwenye simu za smartphone. Download app yetu ya kwanza ya elimu burudani, Kibena na hesabu za panya. Ni rahisi tu. Kwenye menyu kuu ya simu, nenda kwenye Play Store. Hivi kwenye sehemu ya kutafuta andika Ubongo Kids, kisha utaona app yetu. Bonyeza hapa, alafu bonyeza install na app yetu itaanza kudownload. Download ikimaliza, utaona app yetu kwenye menyu kuu. Fungua app na utaona kitabu cha maajabu. Jamani, unaweza kusoma mwenyewe au unaweza kusomewa na Toto Tempo. Tumia ubongo wako.
kumsaidia Kibena kuhamisha panya. Usijali, ukihitaji msaada au maelekezo zaidi, nenda kwenye Facebook yetu ya Ubongo Kids. Jamani!
Download sasa, tukutane kwenye app.
Tunakupenda, tunakulinda, tunakujenga.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!